Tume huru. Kama tutaenda na hii tulio hii ya kwenda twende tukashiriki uchaguzi, hapana. Mimi binafsi nitarudi nyuma, nitaacha wakasimamia uchaguzi watu wengine ambao hawajachoka na maumivu. Kwanza tumechoka kuitwa wapinzani, tumechoka kunyanyaswa. Sasa na sisi tunatakiwa tupate tume huru na katiba mpya ili tuweze kuona sasa kwamba sisi Chadema tuna wabunge hawa ambao wamepita kwa haki, CCM wana wabunge hawa ambao wamepita kwa haki. Tumechoka kulialia. Mimi binafsi ninawashukuru sana kwa jioni ya leo. Nilitaka tu niwaambie wanachama wangu kwamba tamko la chama ni kuto kushirikiana na CCM kwenye michango yoyote, basi watufunge Tanzania nzima. Lakini kama hela zitatoka serikali kuu, tutawasaidia kuratibu, tutawasaidia kufanya maendeleo. Ila sisi hatuna hela kwa sababu wale waliowaweka ndio wanaoamini wanaweza wakachangia kwenye maendeleo. Na kitu kingine, misiba, nimesema sherehe kwa sababu tumeoleana. Kuna watu wameoa CCM, kuna watu wameoa Chadema. Tutashirikiana, lakini sio kwenye maendeleo. Maendeleo wafanye wenye viti wao ambao ndio wanajua kwamba hawa ndio wanaweza kutuongoza au ndio wanaweza kutunza mali za wananchi wao. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana, lakini niwapongeze sana viongozi wangu tena kwa kurudia wakata, matawi na misingi, walifanya kazi ngumu bila kupewa pole, bila kufanya nini. Hatujapata hata muda wa kuzungumza na viongozi wetu kwa sababu mambo ni mara hapa mara hapa mara hapa, lakini sio muda mrefu. Pia nitazungumza na viongozi wangu wa makata, mwenyekiti na katibu. Tukishazungumza tutakuwa na mikutano tena mfululizo ya kujenga chama chetu. Hatupoi wala haturudi nyuma, isipokuwa kwenye chaguzi za kutuumiza kila siku mioyo, tutaangalia jinsi gani tufanye, lakini kupoa hatutapoa.
Mwenyekiti, tunatamani tusikie sauti yako sasa kama mwenyekiti na mwenye mamlaka ndani ya wilaya ya Kyela. Umetoa msimamo wa chama kwa wilaya ya Kyela, lakini wako ama tuseme yako maeneo ambayo tayari wako viongozi wa Chadema waliochaguliwa. Msimamo wa chama ni kutoshirikiana na watu hao. Je, hata kwenye maeneo vipi kwa maeneo ambayo tayari ninyi mlipata nafasi ya kuchaguliwa na kuongoza katika maeneo husika?
Yaani kama ulivyoniuliza ni swali zuri sana. Mtoto wako asiposhiba huwezi kumpa mtoto wa jirani wali wala nini ugali wala wali. Kwa wale viongozi wetu wa Chadema, tunajua wana Chadema wa maeneo yale ni wanufaika na mwenyekiti wao, watamweleza shida zao, tutasupport, hatuwezi kumwacha. Kwa wale wenye viti wetu ambao tunajua kabisa walipita kwa haki, maana ni sehemu nyingi mlizisikia tumeshinda, wanabeba maboksi wanasema tunaenda kuhesabia halmashauri. Uliwahi kusikia wapi? Hakuna wakala wa CCM wala wa Chadema wala wa CUF wala TLP. Umebeba maboksi unasema tunaenda kuhesabia halmashauri. Unahesabia nini? Sasa kwa sababu wamefanya uonevu, wamefanya vitu mbele za watu kwa uwazi, na sisi hatuko tayari. Lakini sehemu ambazo tumeshinda tutawapa ushirikiano, kwa sababu hata CCM wametuchagua, wamechoka. Kwanza kura nyingi ambazo tumepata Ipinda na sehemu nyingine zote tulipata kura nyingi sana kwa vyama vingine. Kwa mimi niseme tu kweli, ninawapongeza sana CCM kwa ushirikiano wao. Ninawapongeza mno. Kwa kweli, Mungu awabariki. Kuna watu wanajielewa hata ndani ya CCM. Niwapongeze wasiokuwa na vyama. Niwapongeze makundi yote ambayo yameenda kutusaidia. Mungu awabariki sana ambao walituchagua, lakini hatukutangazwa kwa ubabe wa CCM. Tulichaguliwa lakini hatukutangazwa. Ninawapongeza makundi yote yote yaliyotupa kula bila kusita. Taasisi zote ninawapongeza na ninawashukuru mno.
Okay, asante. Mwenyekiti, tunashukuru kwa taarifa yako hiyo. Tuzungumze kidogo kuhusiana